Lakini kwa upande wa kilimo, pamoja na kuleta mbolea ya ruzuku, tumewekeza sana kwenye kilimo na tumeanzisha kituo cha zao la michikichi na tuligawa michikichi kama 82,000 hivi bure kwa wakulima. Vile vile tumetoa pikipiki 68 kwa ajili ya maafisa ugani na vile vile tumewapa vipima udongo ili kuhakikisha tunapolima tujue udongo wetu una afya kiasi gani ili kutoa mazao mazuri. Na ili kulinda mazao na kuepuka upotevu wa mavuno, tumejenga maghala matatu tofauti na mwaka 2020 ambapo hakukuwa na ghala hata moja. Katika miaka minne iliyopita tumejenga maghala matatu. Hali kadhalika tumeanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao ya ufuta, mbaazi na korosho, ambapo wakulima wamejionea mfumo huu unapoleta bei nzuri kwa mazao yetu. Tayari kiasi cha kilo milioni 4 elfu sita na hamsini kwa mazao zimevunwa au zimeuzwa yenye thamani ya shilingi bilioni 11 ambazo zimeingia mikononi kwa wakulima. Kwa upande wa wafugaji hatukuwasahau, tumeongezea machinjio, tumeongeza chinjio moja na majosho 6 ambapo kwa sasa kuna jumla majosho 16. Vile vile tumeanzisha minada mipya miwili kwa ajili ya wafugaji.